Kila mmoja afurahie maamuzi yanayotolewa na serikali, kila mmoja apate haki kwa kile kinachovunwa na kutumiwa na serikali. Hivi sasa hivi kuna mjadala unaendelea sana juu ya tatizo la maji hapa Dar es Salaam. Nadhani nyinyi waandishi mnauona eh? Viongozi wetu watoke kwenye viti na meza, wawe kama alivyokuwa Lowassa, wawe kama alivyokuwa Magufuli, wawe kama alivyokuwa Mwinyi. Simama hapa mbele yenu ana miaka 62 ya kuzaliwa. Said Miraji huyu ameshashiriki chaguzi 8 za kupiga kura mwenyewe, 6 hizi za vyama vingi na 2 kabla ya hapo. Na Said Miraji mimi nimewahi kuwa mwalimu wa shule, nimewahi kuwa mwandishi wa habari na nimewahi kuwa mwanasiasa. Na hapo kwenye siasa nimetumia umri wangu mrefu sana, na nimebahatika kupitia nafasi nyingi sana kwa chama kilichokuwa kikiitwa CUF. Nimewahi kuwa mkurugenzi wa vijana wa taifa, mkurugenzi wa haki za binadamu wa taifa, naibu katibu mkuu, katibu wa kamati ya ulinzi na usalama, kampeni manager wa uchaguzi mkuu, lakini ndio mwanzilishi wa chama kinachoitwa ADC. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa taifa na nimebahatika kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo natumai nikiongea unaweza ukaona kumbe ni mtu ambaye kidogo kwa kiasi fulani tuna uzoefu na haya mambo yetu. Sasa mwenyekiti, nikirudi moja kwa moja kwenye hoja, mimi nataka nizungumze mambo yafuatayo. Mwenyekiti, tunazungumzia juu ya suala la namna gani tunaweza kuidumisha na kuifanya amani yetu iweze kuwa endelevu. Sasa mwenyekiti, najua hapa nazungumza kuna watu wa umri tofauti, jinsia tofauti, imani na itikadi tofauti za kisiasa, za kidini, za makabila, asili zetu. Sisi wa Tanzania bahati nzuri ukituchukua kwenye huu ukumbi tu hapa unaweza ukakuta kabila hazipungui 20. Unaweza ukakuta, yani tukikaa tu dakika moja tu basi hapa huwezi kukuta watu 7 wakawa wote kabila moja. Hiyo ndio uzuri wetu sisi wa Tanzania. Sasa mwenyekiti, hofu yangu kwamba huu umoja huu tulionao usije ukatufikisha pahala tukaanza kuogopana kama walivyoogopana Watusi na Wahutu au Wajaluo na Wakikuyu. Mimi ni Mtanzania kuliko wengi hapa. Kwa nini nasema hivyo? Asili yangu mimi ni Mngoni, babangu, lakini mama yangu ni Mpemba. Kwa hivyo mimi Mtanzania kweli kweli, manake niko huku na niko huku. Wengine hapo unaweza ukakuta wako upande mmoja na upande mwingine hawana dana nini. Lakini watoto wangu niliozaa, bahati nzuri au mbaya, nilibahatika kuoa mwanamke wa Kiarabu. Kwa hivyo watoto wangu ni Miskiri, al-Miskiri. Sasa sijui wale watakuwa Wangoni, watakuwa Wapemba, watakuwa Miskiri. Nimeona nianze hapo, nikupeni mifano hai. Sasa mambo yakivurugika, mnaweza kuja kujikuta kama ilivyokuwa Sovieti, kumbe mume ana faili la mke na mke ana faili la mume. Kila mmoja anamripoti mwenzake kwamba huyu au anamshushua mwenzake. Sasa tusije tukafika huko. Sasa mwenyekiti, mimi nina uzoefu wa mambo haya. Katika siasa za kule Zanzibar, wakati mimi nilipokuwa mkurugenzi, tulifika hatua ukisimama kwenye ibada, basi wa itikadi ya CCM na itikadi ya CUF mmoja anaondoka, hawezi kuswali na mwenzake. Hatupandi gari pamoja, hatuuziani kwenye maduka, hatuzikani. Na bahati mbaya wale waliokwisha kuoana, unaweza ukaenda ukakuta baba mkwe wako anasema we hakujui wala hajawahi kukuona, wakati yeye ndo alikupa mkono kukuozesha binti yake. Na anasema mimi namjua wapi? Usi mkwe huyu umemuozesha mwanao na wewe ndio umetualika harusi. Anasema hapo zamani, lakini mimi sasa hivi simjui tena, na ana wajukuu huyo. Sasa amani ikivurugika huwa tunafika kwenye mazingira ya namna haya. Sasa ili tusifike huko tufanye nini? Mimi nataka nitoe rai kwa serikali. Hatuwezi kuimba umoja, hatuwezi kuimba amani kwa vinywa vyetu tu. Tunatakiwa tutoe ndani ya nyoyo zetu, tuseme kwa vinywa vyetu na tutende kwa matendo yetu. Hapo Tutaweza kuwashajiisha vijana wetu wasioelewa athari ya mvurugano, athari ya mtengano, na hao ndio watatuelewa. Lakini mimi mzee wa miaka 60 ninapoanza kutukanana na mzee mwenzangu wa miaka 70, namwambia nini mtoto wa miaka 27? Mimi mzee wa miaka 60 ninapotukanana na mtoto wa miaka 25, naiambia nini jamii? Nani atamuongoza mwenzake? Tunakuwa na ulimwengu hatujui tu ni wabata au ni wakuku au ni wakunguru. Kila mmoja ana masharubu kama vile kambare. Sasa tumekuwa na ajenda zimegawika. Inaonekana kama vile kuna ajenda za watawala na ajenda za wananchi. Watawala wanapambania amani, wananchi wanapambania haki. Baadhi yao, sio wote, lakini inaonekana kwamba iko hivyo. Sasa hatuwezi kufika hapo. Lazima sote tukiimba wimbo tukubali kuuimba wimbo mmoja. Na ili wimbo wetu uwe ni mmoja, kama ulivyotangulia kusema awali mwenyekiti, tuwe na common stand. Tujue sisi kama taifa, nadhani nilisema Kibwana, kama taifa tunapambania kitu gani kwa umoja wetu. Sasa haya mambo mwenyekiti yanatokea kwa sababu ya matatizo fulani fulani yanayokuwepo kwenye jamii. Jamii ikijiona ni sehemu ya maendeleo, jamii ikijiona ni sehemu ya rasilimali, jamii ikijiona ni sehemu ya kila jambo linalohusu katika nchi, hiyo jamii itakwenda pamoja. Lakini wakitokea watu wakajiclassify, wakajiona sisi ni tabaka fulani na wale ni tabaka fulani, hilo ni tatizo. Tanzania ya sasa, tukubali tusikubali, imekuwa na matabaka yafuatayo. Imekuwa na matabaka ya wale wanaopata huruma, wanaopata upendeleo au wanaopata labda pengine chochote kile kwa sababu aidha ya kuwa na kipato, aidha ya kuwa karibu na walioko kwenye mamlaka, aidha ya kuwa na ushawishi na kujulikana na mambo mengine. Na wenzangu na mimi, hata kama utakuwa na elimu kiasi gani, uwezo kiasi gani, kuweza kufika pahala kutahitaji ama upate mtu wa kukushika mkono, uwe na godfather, ama utoe rushwa, ama ufanye kitu kingine. Sasa nchi inayotamalaki kwenye rushwa, kwenye ufisadi, kwenye wizi, kwenye wananchi kutokuamini kama rasilimali za nchi zipo kwa ajili ya wao wote, wanaona wengine wanafaidika zaidi kuliko wengine, pengo baina ya walionacho na wasionacho linakuwa tegemea, patazuka chuki, patazuka manunguniko, patazuka watu kupambania vitu, na matokeo yake mwisho wa siku itazusha machafuko, na machafuko yanaweza yakaleta hata mapinduzi. Kwa hivyo ili tuweze kutoka hapo, turudi kwenye misingi. CCM inatawala katika nchi, inafuata itikadi ya ujamaa na kujitegemea. Katika misingi ya itikadi ya siasa ya ujamaa na kujitegemea ni rasilimali kuu za nchi au rasilimali kuu za uchumi kuwa ni mali ya wananchi. Na rasilimali kuu tulizo nazo kwanza ni ardhi. Halafu kwenye hiyo ardhi ndio tutaweza humo kuja kupata madini, tutapata gesi, tutapata nini, tutapata kila kitu. Hawa hapa bahati nzuri ni middle class, ni wasomi, wachambuzi, waandishi wa habari. Ukiwauliza hawa, wewe kama wewe unafaidika nini na rasilimali za nchi hii? Kwa mfano madini, kwa mfano sijui kitu gani, kwenye mambo ya utalii, kwenye chochote, hawezi kukupa jibu la moja kwa moja anafaidika namna gani. Seuze mwananchi wa kawaida ambaye hakwenda shule, ambaye anahitaji mtu wa kumdadavulia. Sasa watu wanataka kuona thamani ya kile walichonacho. Mwananchi wa Shinyanga alitakiwa afanane fanane na almasi. Mwananchi wa Geita afanane fanane na madini yanayotoka pale Geita, kama ni dhahabu au ni chochote. Leo kuna madini mwenyekiti, yanakwenda yanamalizika. Hatuna sera za mambo ya baadaye kwenye nchi hii. Kwa mfano, watu wa Shinyanga na almasi. Zamani almasi Shinyanga unaiokota juu. Leo almasi Shinyanga ni ya kutafuta. Yamekuwa ni madini adimu. Je, wale waliochangia lile pato la taifa letu kwa kuzalisha yale madini kwenye eneo lao, yatakapomalizika wanafaidika vipi? Sasa nataka niseme mwenyekiti, umoja haujengwi kwa maneno, umoja unajengwa kwa imani.
Na imani inajengeka kwa usawa, na usawa unajengeka kwa kuheshimiana. Leo kila mmoja amekuwa anatumia ujanja, wani tunasema ile kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Mtu akipata nafasi ndogo tu anataka aonyeshe kwamba yeye ni nani pale alipo. Sasa lazima tufike pahala serikali ikubali kufanya yafuatayo. Mwenyekiti, namalizia. La kwanza, serikali ikubali kuona kama yeye ni serikali ya watu wote, na kila mtu ana haki sawa kwenye jicho la serikali, kwenye mkono wa serikali, kwenye sikio la serikali, kwenye kila kiungo cha serikali. Kila mtu awe na haki sawa. Kila mtu apate anachostahiki kukipata kwa wakati na mahala na kwa kiwango anachopaswa kukipata. Kila mmoja afurahie maamuzi yanayotolewa na serikali. Kila mmoja apate haki kwa kile kinachovunwa na kutumiwa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hatutakuwa na hayo, tutajikuta tuna vyombo vya dola vinavyowatazama wengine ni wapinga maendeleo, wengine ni waleta maendeleo, wengine ni wapinga uhuru, wengine ni waleta uhuru, wengine ni wapinga umoja, wengine ni waleta umoja, ile hali sote tunajenga nchi moja. La mwisho kabisa, mwenyekiti, la mwisho kabisa nataka niseme hivi, Tanzania ni yetu. Lakini leo nataka nikupe mfano mdogo tu. Unajua kwa nini kuna malalamiko mengi kwenye sekta tofauti tofauti? Hivi sasa hivi kuna mjadala unaendelea sana juu ya tatizo la maji hapa Dar es Salaam. Nadhani nyinyi waandishi mnauona eh? Ukiuchunguza ule mjadala, kuna baadhi ya mahala unaambiwa maji yanakosekana, lakini mtu anakwenda kiongozi kwenda kufuatilia, anakuta mbona hakuna tatizo la kupelekea maji kukosekana, pengine aliyopo tu huwa anafunga koki makusudi. Hivyo hivyo utakuta kwenye elimu, hivyo hivyo utakuta kwenye afya, hivyo hivyo utakuta kwenye kila sekta wapo watu wanaofunga koki. Sikapata mamlaka kufunga koki na anajua akifunga koki italeta matatizo. Viongozi wetu sio tu wawe makini, watoke kwenye viti na meza, wawe kama alivyokuwa Lowassa, wawe kama alivyokuwa Magufuli, wawe kama alivyokuwa Mwinyi. Wasishindwe kuwasimamia na kuwawajibisha watendaji wa umma ili watende haki kwa wananchi na nchi itulie.